Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa alihi tayyibin at-tahirin wa ba'd. Naam, wapenzi watazamaji, tukiwa katika mwendelezo wa mlolongo wa vipindi vyetu vya katika meza ya Qur'ani. Naam, tumesema tumo katika mwezi wa Qur'ani, mwezi wa kuienzi Qur'ani, mwezi wa kuitekeleza Qur'ani. Hivyo tunajifunza mengi katika mwezi huu kupitia Qur'ani. Katika ile hutuba ya Bwana Mtume, miongoni mwa vipengele ambavyo vinapatikana ni kipengele hichi ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anatuambia, fas'alullaha rabbakum biniyatin sadiqa, muombeni Mola wenu, muombeni Mwenyezi Mungu kwa nia zilizokuwa nia za kweli, wa qulubin tahira, na nyoyo zilizokuwa safi. Tumuombe nini? Na hapa ndio tunajifunza kwamba tunapokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yako ambayo tunapaswa tuyaombe, lakini tunayaomba tukiwa kwanza tuna nia ya kweli, pili, ili kukubaliwa maombi yetu tuwe na nyoyo zilizokuwa safi. Naam, ni kipindi ambacho yale machafu ambayo yalikuwa yakituzunguka basi ni wakati wa kuyaweka pembeni. Hii ni semina ambayo inatufundisha namna gani tunaweza kujisafisha na kujitakasa na kujiepusha na ya kila yaliyokuwa machafu. Hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu, lakini kwa masharti haya mawili. Kwanza, nia zetu ziwe ni za kweli. Bila shaka maana ya nia kuwa kweli, ya kweli ni kwamba unamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa una imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni muweza na ni mjuzi na atakujibu lile ambalo unamuomba. Kuwa na yakini ya lile ambalo unamuomba kwamba atanijibu, nitapata majibu. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu kinyume chake, yani unapoenda kumuomba hata ni mtu wa kawaida, hali ya kuwa hutarajii kwamba atakujibu, atakupa majibu ambayo yalikuwa ni majibu chanya, basi kwa lugha nyingine, kwa lugha za kielimu tunasema ukienda kwa mtu kama huyo kumuomba, hali ya kuwa kabisa wewe kwamba huna matarajio, kwa lugha nyingine unayakini moja kwa moja kwamba huyu bwana hata nimuombe nitakavyomuomba, nijieleze nitakavyojieleza, hawezi kunijibu, hawezi kujibu maombi yangu, hata nipa ninachokihitaji. Maanake tunasema kitendo chako cha wewe kwenda kumuomba hali ya kuwa una sifa hizi, unafahamu fika kwamba hawezi kujibu, huo kwa lugha ya nyumbani au nyumba ya Waswahili wanasema ni upuuzi. Kwa maana unachokifanya hakina maana, hakina manufaa. Kwa nini unayakini na unafahamu kabisa hakuwezi kukujibu na unaenda kumpelekea malalamiko yako? Manake sasa huu tunasema ni upuuzi unaoufanya. Hii ni mfano wa kuweza kulifahamu hili ambalo nataka tulieleza kwamba unapomwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapaswa uwe na nia ya kweli, uwe na yakini katika lile ambalo unamuomba kwamba Mwenyezi Mungu atakujibu. Ile nia yako unapoinua mikono mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi anaipitisha, kwa sababu tayari kumbuka, unaenda kumuomba si kama mtu wa kawaida, la, afahamu fika yale yaliyopo katika nyoyo zetu. Wayalamu ma fi sudurina, afahamu fika yaliyopo katika kuta za na katika uvungu wa nyoyo zetu. Kwa hiyo tumuombe kwa sharti hilo tukiwa tuna nia ya kweli na nyoyo zilizokuwa ni safi, kwa maana tunaenda kwa Mwenyezi Mungu sasa tukiwa ni wasafi, tunaambia tumeacha kila yale ambayo yalikuwa ni machafu na tunakuelekea wewe Mwenyezi Mungu, embu tujibu haya ambayo tunayahitaji. Moja mwa hayo, an yuwaffikakum lisiyamihi, Mwenyezi Mungu atuafikishe katika kuufunga huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Katika kutekeleza ibada hii adhimu ya mfungo wa Ramadhani. Tuombe kwa sababu yahitaji taufiki. Si kila mwenye kufunga basi yuwakubaliwa funga yake. Haya ni maombi, ni ibada maalumu. Hivyo tumuombe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzingatia yale masharti mawili, nia iliyokuwa safi na mioyo iliyokuwa safi. Haya ni sababu ya kuwafikishwa katika kuifunga funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kipengele cha mwisho ambacho nilikuwa nataka nikitaje, ndipo tuingie sasa katika meza ya Qur'ani katika mada yetu hii, watilawata kitabihi. Tuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe kuisoma Qur'ani yake, kukisoma kitabu chake. Hii ndio nukta muhimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.